Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Kabla sijaendelea, nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya, tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kazi hii muhimu. Lakini kipekee kwa niaba ya mkoa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uongozi wake makini, lakini kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya kuwaletea wananchi maendeleo, wananchi wa Tanzania. Katika eneo hili la kupambana na Uviko 19 tunaona juhudi zake ambazo zimetuwezesha kama taifa kupata huo mkopo wa trilioni 1.3. Ni kazi kubwa ambayo nadhani kama mkoa tuna kila sababu ya kumpongeza na kumpigia makofi mengi sana. Fedha hizi ambazo zimeelekezwa kwenye kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, sisi kama mkoa, kama tulivyoelezwa, tumepata fedha kiasi kikubwa, shilingi bilioni 6 na milioni 580 si haba, ni fedha nyingi. Lakini tumesikia mchanganuo wa fedha hizi, ni fedha ambazo zinaelekezwa katika maeneo mbalimbali. Kama mkoa tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa 192. Eneo hilo tumepata fedha za kutosha zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 840, na kila halmashauri kwa kuzingatia maombi ambayo walikuwa wameyawasilisha wametengewa fedha za kutosha kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo sasa kama mkoa tuna kazi ya kwenda kusimamia kuhakikisha kuwa tunajenga vyumba hivyo na ifikapo Disemba tuwe tumekamilisha ujenzi wa vyumba hivyo. Na ni kweli kuwa mgao uliotolewa umezingatia maombi au mahitaji ambayo tulikuwa tumeyawasilisha. Nisisitize tu kuwa ujenzi utakao kwenda kufanyika ni lazima uzingatie ubora na tupate thamani inayolingana na fedha hizo ambazo zimetolewa. Ni lazima tuwe na usimamizi makini katika maeneo yote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zetu za miji na halmashauri za wilaya, tusimamie kwa karibu fedha hizi. Tuna wajibu wa kwenda kuunda kamati za uratibu na ufuatiliaji kuhakikisha kuwa tunaanza mara moja utekelezaji wa miradi hii. Maelekezo yamekwishatolewa, tuwatumie makandarasi wa ndani, lakini katika maeneo mengine tutumie force account. Naomba nisisitize swala moja. Kumekuwa na mtizamo wa kufikiri kuwa tunaweza tukanunua vifaa nje ya mkoa. Fedha hizi tumeletewa, tunataka zizunguke mkoani. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo natoa maelekezo, vifaa vyote vya ujenzi, iwe ni saruji, iwe ni mabati, iwe ni nondo, vinunuliwe kutoka kwa wafanyabiashara kwa mawakala tulionao mkoani. Kama italazimika kununua nje ya mkoa, kibali hicho ni lazima tuhakikishe kuwa kinapatikana kwa katibu tawala wa mkoa. Tunataka fedha hizi zionekane kwa kila mwananchi aliyoko mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tununue saruji kwa mawakala hapa, tununue nondo, tununue mabati, na kama havijaletwa tuhakikishe kuwa vinapatikana ndani ya muda ili kazi hii iweze kufanyika kama vile ambavyo imepangwa. Lakini ni muhimu halmashauri muangalie utaratibu utakaowezesha kufanya manunuzi ya pamoja, yani bulk purchase. Nina uhakika mkifanya hivyo mtapunguza gharama na fedha ambayo itabaki itatumika katika maeneo mengine ambayo na uhakika bado uhitaji ni mkubwa. Lakini waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri pamoja na halmashauri za miji na wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani kupitia kwenye kamati zetu za maendeleo kwenye kata, sote kwa pamoja tusimamie kwa karibu utekelezaji wa miradi hii. Tumemsikiliza juzi Mheshimiwa Rais, maelekezo aliyoyatoa, yani kuna wakati unajisikia kiongozi kuna eneo ambalo hujawajibika. Inawezekanaje fedha zimeletwa, kuna darasa linajengwa kule kijijini au kituo cha afya, jengo linajengwa chini ya ubora, lakini mheshimiwa diwani yupo, mkurugenzi kule yupo, lakini na hata sisi kwenye vyombo tupo, pamoja na TAKUKURU na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tuna wajibu sisi sote, kila mmoja kwenye eneo lake, kuhakikisha kuwa tunakwenda kusimamia miradi hii ili itekelezwe kwa ubora. Na juzi nilipokuwa kule Makete ama Ludewa, nilitoa maelekezo, na ni vizuri waheshimiwa wakuu wa wilaya hili nalo mlifanyie kazi. Kwa kila mradi tutakao kuwa tunakwenda kuukagua, tuhakikishe kuwa taarifa inawasilishwa ambayo inaonyesha mchanganuo wa fedha jinsi zilivyotumika. Na mchanganuo si lazima uwe katika kuonyesha misumari 20, sijui nondo 12, hapana. Tunataka taarifa ambayo itatusaidia kujua kuwa hapa kuna thamani ya fedha ama hakuna. Kwa hiyo kama tumekamilisha ujenzi wa jengo la darasa, watuambie msingi tumetumia shilingi kadhaa, boma kiasi kadhaa, kupaua kiasi kadhaa. Kama kuna matumizi ambayo hayakwenda kama ambavyo imepangwa, itakuwa ni rahisi kujua kuwa hapa kuna fedha zimetumika kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo tusimamie kwa karibu kuhakikisha kuwa miradi hii tunakwenda kuitekeleza na inakamilika kwa ubora ambao unatakiwa. Na miradi yote pale itakapokuwa imekamilika iwekewe alama ya kuonyesha kuwa ni mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Lakini nisisitize, pale ambapo itaonekana kuna ubadhirifu, basi taarifa zitolewe mapema ili hatua stahiki zichukuliwe kwa wakati. Na mimi naomba waheshimiwa wakuu wa wilaya tuwe wakali sana kwenye eneo hili. Tusimamie kwa karibu, wakurugenzi tusimamie kuhakikisha kuwa kazi zinafanyika kwa ubora. Mwisho, wakurugenzi, tuendelee kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani